Sana msiba.
Asante,
Najua huu ni msiba mkubwa kwa familia lakini pia kwa watu wote. Pole sana.
asante sana.
Unaweza ukatuambia chochote kuhusu swala zima la msiba na historia fupi ya ndugu yetu Geoff Master?
Mimi kwa kweli, yani historia, Geoff alianza kuumwa toka mwaka jana mwezi wa 5, na baada ya hapo tukaenda hospitali ya Makusalo kupata tiba, na baada hapo akapata unafuu na kuendelea na shughuli zake. Muda kidogo hali ikawa ikachenji, tukaenda hospitali ya rufaa Muhimbili na kuanza tiba Labinisia na kutupa rufaa ya kwenda Muhimbili. Tulipofika Muhimbili tukaanza tiba na kurudi nyumbani na kuendelea na shughuli zake. Baada ya hapo tena tukaona hali imezidi tena kuwa kuchenji, tukarudi tena hospitali Muhimbili na kuanza vipimo na kutupa rufaa ya kwenda Ocean Road. Kaenda Ocean Road kule kaanza vipimo. Baada ya hapo, kabla ya tiba, na umauti ndipo ulipomkuta.
Mungu akutie nguvu sana kwa sababu hichi ni kipindi kigumu ambacho kila mtu kinaweza kukamkuta kwa wakati wake. Mungu akuongoze sana kusimamia katika hilo.
Amina baba.
Asante sana. Tukiwa katika eneo la maziko hapa Tegeta Wazo Hili, tunakutana na dada wa marehemu Geoffrey Geoff Master ambaye naye pia msiba umemgusa kwa namna moja au nyingine, naye ana lake la kusema katika tukio hili. Dada, pole sana msiba. Pole sana.
Asante sana.
Unaweza ukamwelezea vipi kaka yetu producer mwanamuziki Geoff Master kwa kipindi kifupi ambacho amekipitia mpaka leo hii tunakuja kumpumzisha katika nyumba yake ya milele?
Ni mtu mzuri sana, ni mtu mzuri sana. Nasikitika sana kumpoteza, na sidhani kama naweza nikapata mtu mwingine kama yeye tena. Ni mtu wa tofauti, mtu wa tofauti sana, ana roho nzuri. Yaani kiukweli sijui nimzungumzie vipi, lakini ni mtu ambaye ni mzuri sana, ana roho nzuri, ana upendo, ana kila aina ya kitu kizuri. Sijui nimzungumzie vipi, hana baya lolote, yani hajawahi kugombana na mtu, ni mtu safi kabisa, sijawahi kusikia ugomvi wowote. Hivyo tu yani.
Huu ni msiba ambao umekugusa kwa namna moja ama nyingine, yawezekana pia umekuwa naye mwanzo mpaka leo hii tunakuja kumwacha hapa. Nafikiri hichi ni kipindi kigumu ambacho mnakipitia nyinyi familia, lakini naamini ni kitu ambacho kitapita. Je, utamkumbuka kwa lipi zaidi marehemu Geoffrey Geoff Master?
Nitamkumbuka kwa mengi kwa sababu ni kaka yangu. Kwa hiyo kuna mambo mengi amenifanyia kama mdogo wake. Nikiwa kama mdogo wake amenifanyia vitu vingi sana. Kwa hiyo ninayo mambo mengi sana ya kumkumbuka, mengi mengi mengi, yani siwezi kueleza kama familia. Yani kuna vitu ambavyo amenifanyia vikubwa, siwezi kuvizungumza. Nitamkumbuka sana kwa sababu amenifanyia mengi sana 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 sana, zaidi ya sana.
Pole sana na msiba.
Asante.
Mungu akutie nguvu. Asante. Yes, naam. Tuko eneo la tukio, tuko katika maeneo ya mazishi hapa makaburi ya Tegeta Wazo Hili, tukiwa tunaendelea kwa hapa na pale kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Geoffrey Geoff Master ambaye ametangulia mbele za haki na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Watu ni wengi wamejitokeza kwa sababu ndugu yetu alikuwa anaishi vizuri na jamii, lakini pia alikuwa anaishi vizuri na watu, lakini tunashukuru Mungu kila kitu kimeenda sawa sawa. Tunaendelea kuelekeshana katika kila hatua ambayo tunaifanya. Watu ni wengi, watu ni wengi. Tunaendelea kushirikishana tu, haina shida. Bana, pole sana msiba.
Shukran, shukran, tumepoa.
Nafikiri hili ni tukio kubwa ambalo limewagusa watu wengi, hasa wasanii na maproducer katika industry ya muziki. Unaweza kulizungumzia vipi tukio hili la ndugu yetu Geoffrey Geoff Master?
Kama unavyoona atmosphere inakueleza. Atmosphere inakueleza, speechless mwanangu. Yaani atmosphere inaeleza tumempoteza nguzo, mwanafamilia, mtu alikuwa ni kiungo anaunganisha kama unavyoona, artist, washikaji kibao, producers na watu wengine wengine. Umeelewa? Kwa hiyo alikuwa ni kama daraja, Unganisha sisi kama wana, kwa hiyo ya ni familia, tumepoteza mwana familia. Iko.
Nafikiri katika historia ya wewe na Geoffrey, nafikiri kuna mambo ambayo mmefanya mengi katika muziki.
No.
Utamkumbuka kwa lipi zaidi ambalo amekufanyia katika muziki ambao si rahisi kwa wewe kumsahau?
Bana. Jofu, mimi nafikiri tulivuka kwenye level ya ushikaji. Tulikutana kama mimi yeye ni producer, mimi ni msanii, lakini baadaye ikageuka kuwa familia. Tumeishi kirafiki, kindugu zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema tumefanya mengi, tumefanya mengi kama wanandugu, tumefanya mengi kama msanii na producer. Kwa hiyo tumefanya tracks kibao zingine ambazo hazijatoka, lakini Heart of Music ni mtu ambaye tumeishi kama ndugu. Kwa hiyo ni familia.
Na Jofu amefanya studio nyingi hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, ikiwa One Music, akiwa amefanya kazi Tongwe Records kwa muda mrefu, na hapo ndipo watu wengi walikuja kumfahamu akiwa anafanya kazi Tongwe Record. Ni kipindi gani ambacho Geoffrey kuna wakati mlikuwa mnakata tamaa na kushauriana katika harakati za hapa na pale ambazo leo na kesho utasema Geoffrey kanisogeza kutoka hapa na kwenda kule?
Sure. As I told you mwanzoni kwamba Jofu alikuwa ni kama daraja. Kwa hiyo sehemu ambayo yeye huwa alikuwa anaenda kufanya kazi, kwa mfano Tongwe Records, alikuwa anatuvuta sisi washikaji zake, ndugu zake, wewe bana, niko kwenye ofisi mpya, tunaweza kushare kama uko na ideas. Ni kama unavyojua Jofu ni mtu wa.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.